Na kama unanifuatilizia vizuri, hata bado hatujafika kwenye hili fungu letu kuu ambalo ni la umuhimu sana na tutalifikia. Jana tuliangalia mahubiri ambayo Yesu alikuja kuhubiri duniani. Tulianza na kitabu cha Mathayo 4 fungu la 17. Yesu anasema baada ya kutoka kubatizwa akaenda zake jangwani. Tutajifunza siku moja huko mbeleni. Siku 40 akiwa peke yake amefunga. Na siku ya 40 akiwa na njaa na anahitaji kula. Ellen G. White anasema kwenye kitabu cha History of Redemption, shetani alimtembelea akiwa na umbile la malaika. Na Yesu binadamu alijua kwamba ni wakati wa kuhudumiwa chakula. Na Yesu alimshinda shetani. Mara baada ya kumshinda, alipotoka pale alianza kuhubiri. Na neno la kwanza la hotuba ya Yesu alisema, tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Jana tukawa tunatafuta ufalme wa Mungu. Neno tubuni sio gumu sana, tutakuwa tukilirudia, lakini jana tulisema kwa lugha nyepesi ya Kiingereza ni change your mindset. Na nimeshangaa kuona hata watu wanaofundisha kukua kiuchumi, moja ya hatua ya kubadilisha maisha yako financially ni kubadilisha mtazamo. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akiwa amekuja duniani, hubiri lake la kwanza anasema change your mindset. Hii ndiyo iliyonisababisha jana tukarudi, wale ambao tulikuwa jana, tukarudi Mungu akiwa peke yake. Maana Biblia inasema hivi, ufalme wa Mungu aliyokuwa nao, ufalme wake anataka uwepo duniani. Kwa hiyo kabla ya dunia Mungu alikuwepo na ufalme wake. Nisikilize vizuri. Ufalme wa Mungu haukuanza alipoiumba dunia. Ila dunia inapaswa kuaksi ufalme wa Mungu. Ndio maana sala ya Bwana ambayo Yesu alisema, mapenzi yako yatimizwe. Yanatimizweje? Ni kweli tuko duniani, lakini yatimizwe kama yanavyotimizwa wapi? Jana tukaangalia, je, mapenzi ya Mungu ni yapi? Mungu alipenda, hakulazimishwa, hakushawishiwa. Alipenda peke yake mwenyewe. Nataka niumbe sayari inaitwa dunia. Hakupewa ushauri. Lakini mimi kinachonivutia kabisa, eti Mungu alipenda peke yake mwenyewe kuniumba mimi. Ni watu sijui mnaelewa utamu mnaoelewa. Yaani mimi huyu unayeniona hapa, haijalishi unanifahamuje, baba yangu wa mbinguni alipenda peke yake bila kupokea maoni ya mtu yoyote kunifanya niwe duniani. Kwa taarifa yako, hauko duniani kwa bahati mbaya. Kwa hiyo usiogope mama yako mwenye hasira na baba yako akikwambia angalia bichwa kama baba yako. Wala usishtuke, kwa sababu sio kwa mapenzi ya mama wewe uliumbwa. Usishtuke mwalimu shuleni anakuambia wewe ni mjinga, kuku mkubwa wewe. Hata usishtuke, kwa sababu hakuombwa hata ushauri wala hakuchangia chochote ili wewe uwepo. Ngoja nikwambie vizuri ili unielewe. Hivi unafahamu hakuna mtu yeyote duniani wa kuleta suggestion kuhusu wewe? Kwa sababu huyu anayetoa suggestion kuhusu wewe, una uhakika gani kama yeye anajijua ni yeye? Hivi unafahamu kuna watu wao wenyewe hawajielewi alafu wanahangaika kuelewa wengine. Yeye hajielewi lakini yuko busy kutaka kuelewa. Kwa hiyo Mungu akiwa mwenyewe akadesign kila kitu. Hivi unajua idadi ya watu wote duniani Mungu aliijua kabla hajaisababisha iwepo. Kwa na ibada ya nyumbani kabla ya tarehe 9. Mwanangu mkubwa akawa na hofu sana na yale makelele ya tarehe 9.
Kwa akaniambia, baba, hivi itakuwaje? Nikamwambia, subiri mwanangu, nikwambie kitu usichokijua. Kabla Mungu hajasema iwe nuru. Oops. Kabla Mungu hajasema iwe nuru, akiwa peke yake aliiona tarehe 9 kabla. Then why are you worried? Hivi unafahamu hakuna kitu ambacho Mungu kinamsurprise duniani? Na ndio maana mimi nimegundua ukitaka security inapatikana kwa Mungu pekee. Ndio maana Kurasini wakaimba, sina mashaka nikitembea na Yesu, kwani najua niko salama. Alafu sikiza hii habari njema, hata nikifa najua nitafufuka siku hiyo, namngoja Bwana. Kwa hiyo mimi sifi kwa sababu ya mawazo yako, sifi kwa sababu ya mpango wako. Huwezi kuniua, ila aliyenitengeneza ataruhusu siku moja nilale kwa wakati wake, na atakayemruhusu awe sababu ni kwa ajili ya mapenzi yake. Hiki kitu ndicho ambacho natamani tutembee nacho kwa umakini. Mungu akasema iwe nuru, wakati yeye alikuwepo kabla ya nuru. Mungu hahitaji nuru ili awepo, kwa sababu kabla nuru haijakuwepo yupo. Kwa hiyo ukimwambia Mungu kwa nini nuru, atakwambia kwa sababu ya Peter. Kwa hiyo Mungu alianza kuniandalia mambo yangu kabla mimi sikuwepo. Nilikuwa naongea na mwanangu jana, namwambia mwanangu, past it's just a memory. Hivi unafahamu kwamba binadamu duniani amewahi kuishi present tu, hajawahi kuishi past, ila amewahi kukumbuka past. Kama umenielewa, hebu nipungie mkono. Hayuko binadamu duniani amewahi kuishi past, ila huwa tunaikumbuka past kwa kukumbuka, sio kwa kuwepo, kwa sababu huwezi kurudi ulipokuwepo. Hata future huwa haipo wakati ukiwa present, ila unaifikiria. Mwakani mwezi wa 9 nitanunua gari. Umenunua? Na ukifika mwezi wa 9 ukinunua, umenunua past, future, present. Kwa hiyo unafahamu binadamu anaishi present peke yake. Kama unanielewa nipungie mkono. Lakini sikiliza. Sikiliza. Aliyekuweko past, Mungu peke yake. Before anything, before everything, he was there. Na wakati anasema iwe nuru, kwa binadamu hawezi kusema past nuru kwa sababu hayupo. Maana past ni present ya binadamu iliyopita. Mungu anasema siku ya pili liwe anga, anayatenga maji kwa ajili yetu. Mungu anasema siku ya tatu maji yote yakusanyike sehemu moja, itokee ardhi na miti ya kila aina. Eti Mungu alisema utokee tikiti, parachichi, embe. Mnazifahamu zile embe ndogo zinaitwa sindano? Kuna wakati ukizimega zile tamu unakuta zina vidudu kidogo. Waga na wataniaga huko nakotoka, nasema zile embe ili uzienjoy zima taa. Ikishaletwa sufuria zimeoshwa, waambie zima nini? Watu wasikie kama mko wengi, watu wasikie. Mkimaliza washeni nini? Huwezi kuona funza hata ule. Utaona kokwa zilizobakia. Eti kama umewahi kula natural foods, kama umewahi kutafuna nanasi, utamu ule wa nanasi, trust me, kabla nanasi halijakuwepo, Mungu alikuwepo. Mungu hahitaji nanasi ili awepo. Kwa hiyo ule utamu alioweka kwenye nanasi, kwa ajili yako. Sio kwa ajili yake, ni kwa ajili yako. Angalia, Mungu anakupenda kabla ukiwa huja exist, kwa sababu amebeba mimba yako ndani yake. Siku ya nne jua, mwezi, nyota, akaweka na time. Ngoja nikwambie kitu ambacho sijajua kama nitakisema. Unajua time, Unafahamu kwamba Mungu yuko nje ya muda? Aliyetengeneza muda maana yake alikuwepo kabla ya muda, ila yeye akaamua kuutengeneza. Kwa hiyo Mungu hana muda. Na ndio maana mtu akiuliza Mungu ana miaka mingapi, ana matatizo ya kiakili. Kwa sababu aliyetengeneza miaka hawezi kuwa ndani ya miaka. Maana yeye ndiye aliyetengeneza. Siku ya tano Mungu akasema samaki wa kila aina na ndege. Mnamfahamu Sato wa ziwani? Sato. Umkute mwanamama mwenye makusudi amlosti, alafu aweke tui la nazi bila mchuzi na kaugali kanini kadona, usisahau na mtindi pembeni. Yaani usije ukazani kama nataka hivyo. Yaani mimi najaribu kutoa mfano. Yaani wewe usije ukazani kwamba eti mimi nataka. Yaani mimi najaribu kukwambia siku ya ngapi? Siku ya tano. Yaani najaribu kusema siku ya ile sato and whatever, it's all for the sake of us. Mimi mwenzenu binafsi kuna wakati nikifikia nashindwa kumeasure upendo wa Mungu kwa maisha ya mwanadamu. Na huwa najisikia vizuri kugundua kwamba Mungu alianza kustruggle mwenyewe bila mimi kuwepo kwa ajili yangu. Na ni yeye peke yake anayejua thamani yangu. Siku ya sita Mungu akamuumba mwanadamu. Angalia kitu cha pekee. Presenter, nikusumbue mdogo wangu. Njoo, njoo nikusumbue. Njoo nikusumbue. Afu unaonekana unasoma soma sana vitabu na maneno hapo unayasema matamu sana. Weka hiki kitu kwenye akili yako. Kabla binadamu hajakuwepo, Mungu aliwahi kuwa peke yake. Mungu aliwahi kuwa, lakini binadamu anapofumbua macho anakuwepo, hajawahi kuwa peke yake. For the first time binadamu anafumbua macho, nani alikuwa mbele yake? Kwa hiyo binadamu hajawahi kuwa peke yake. Ndio maana mimi nikikuta eti jitu linalalamika, ameniacha. Alikupata lini? Tulianza mahusiano nikiwa na miaka 22. Ehe, miaka 0 mpaka 22 uliishi naye? Sikuishi naye. Ehe, kwa nini unataka unywe sumu na umeachwa na ushukuru Mungu? Baada ya kujipongeza kuachwa unaanza kulalamika. Hivi unajua maisha yako yanamhitaji sana Mungu. Na unajua mahusiano yako kwa binadamu wengine yanaweza yakawa na maana kama utakuwa na Mungu. Kwa hiyo Adamu anapofumbua macho yake for the first time, anayemuona ni Mungu. Halafu kinachonishangaza, Adamu akiwa na Mungu, Adamu hajui chochote, wako present. Maana Adamu analiishi present. Akiwa na Mungu, eti tayari Mungu yuko na Adam present at the same time. Ana create future ya Adam. Anasema hivi, huyu mwamba kesho anapaswa apumzike. Wakati Adamu hajui, yeye anachojua yuko na nani? Hebu angalia hichi kitu, sijui kama unaelewa. Wakati Mungu akiwa peke yake, alikuwa ananifikiria mimi. Akaamua kuwa na mimi. Na wakati niko naye, anapanga ya kwangu yajayo. Then wewe unafikiri kuna kitu gani cha kukutisha duniani? Kabla ananiandalia, niko naye siku ya sita, yeye kashaandaa ya saba. Kwamba ya saba Peter anabidi afanye nini? Hebu nikuulize, hebu jiulize. Mimi nikuombe, ndio maana niliwaambia jana sitafundisha kukuinspire. Take time to think. Chukua muda fikiri mwenyewe. Wewe unafikiri duniani nini unahitaji the most? Hivi unajua kuna watu wana gorofa lakini usingizi haupatikani? Asante. Unafahamu kuna watu wana position kubwa duniani but they are not happy. Hivi unafahamu kuna watu wanameza dawa ili walale? Hii dunia usituone watu out, usimuone mtu amesimama, usione position, usione place. Kuna watu wanasuffocate zaidi ya unavyofikiri kwa sababu wamemiss wanachokitaka.
Binadamu yoyote duniani asiye na Mungu, trust me, hana furaha ya maisha. Haijalishi yuko wapi. Kwa sababu kwa uasilia wetu sisi tulivyoumbwa, tumeumbwa tuwe na Mungu. Mungu wa Thesalonike 5 fungu la 23, sitasoma, imetaja vitu vitatu. Wa Thesalonike 5 fungu la 23 limetaja hivi: binadamu alipoumbwa ana vitu vikubwa vingapi? Vitatu. Natamani hivi vitu vikubwa vitatu vieleweke. Naweza nikawasumbua ninyi wawili, samanini, wewe na wewe. Njooni wadogo zangu. Na presenter pia urudi tena. Naomba mjikusanye hapo wote. Biblia yetu hii kwa lugha ya Kiebrania ni tamu sana. Natamani sana kama wote tungaliielewa kwa lugha hiyo. Lakini that's not the problem. Kwenye uumbaji wa Mungu wa Mwanzo 1 kuna maneno mawili yametumika ya Kiebrania matamu sana. Moja linaitwa saha na la pili linaitwa bara. Kiswahili lenyewe limetumia Kiingereza limetumia make na create. Hayo maneno mawili. Ukisoma Mwanzo 1:6 fungu letu kuu utasikia anasema Mungu akafanya. Na alisemi akaumba. Linasema akafanya. Ukienda fungu la 27 limebadilisha neno, linasema akaumba. Kuna neno akafanya, akaumba. Hayako kwa bahati mbaya. Akafanya maana yake nini? Ni kukitengeneza kitu kutoka kwenye kitu ambacho tayari kipo. Mfano, kutengeneza kiti cha mbao kutoka kwenye mti. Hiyo haitwi create, inaitwa make. Wakati Mungu anaanza kumuumba mwanadamu, alianza na make. Alienda kwenye ardhi iliyokuwepo tayari ipo, akachukua mavumbi ya nini? Akayatengeneza haya mavumbi ya ardhi. Hapa Mungu hakufanya creation, ila alifanya make. Kama tuko pamoja nipungie mkono. Cha pili, Biblia inasema it's something from God himself. Akampulizia pumzi ya nini? Hii ni bara. Simama, simama hapa, hii hapa hapo. Alafu pumzi ya uhai na lile lisanamu vilivyokutana kwa pamoja vikatengeneza kitu katikati yao. Mshike huyu mkono, mshike na huyu mkono. Kinaitwa nafsi. Na ndio maana mtu kwa Kiingereza ana body, ana soul, ana spirit. Lakini soul haiexist bila combination ya body na spirit. Maongea Kiingereza? Hata mimi nashangaga kinakotokea. Yaani ili nafsi itokee lazima uwepo muunganiko wa mavumbi ya ardhi na pumzi ya nani? Ndipo anatokea nafsi hai. Nafsi ili iweze kuwepo lazima hivi viwili viwepo. Kimoja kikipungua nafsi haiwezi kuwepo. Na ndio maana sisi hatuamini mtu anaishi baada ya kufa. Sasa niwaulize swali. Twendeni tu taratibu, nimesema fikiria. Hapo ulipokaa sasa hivi, nyoosha mkono juu. Alafu nikuulize swali. Huo mkono ni wa nani? Wa kwako? Umejibu vizuri. Sikio ni la kwako. Sawa. Unaweza kunionyesha huyo anayesema ya kwangu? Unaweza ukanionyesha huyo anayesema jicho langu, nywele zangu, kipua yangu, mdomo wangu, kifua changu, mguu wangu. Yuko wapi yeye? Mmeanza na vikozi. Mmeanza lini? Angalieni, angalieni, angalieni hapa. Kuna kitu cha maana sana nataka ukielewe ili twende vizuri. Na ninakuomba take time. Binadamu hafanyi dhambi kwenye mwili. Mwili unatumwa. Sehemu kiini cha binadamu exactly iko hapa.
Mfano, niwaulize mliokuweko hapa, mimi ninafikiria nini sasa hivi? Hakuna hata mmoja. Na unajua nikifikiria nimeshafanya. Mwili na utuma tu respond. Mimi nilikuwa nafikiria hivi, ili wewe ujue nilichokuwa nafikiria, nakifanya sasa ili ujue. Nilifikiria nipige hivi. Nikuulize swali, nilianza kupiga muda gani? Ndio maana Yesu anasema amwangaliaye mwanamke kwa kumtamani, kwa sababu changamoto ya mtu haiko kwenye mwili. Mwili hauna hatia, wenyewe unatumwa. Hivi ni watu tunaenda pamoja? Sasa Mungu ni roho. Ndio maana kitabu cha Yohana 4:24, Mungu ni roho, wanaomwabudu imewapaswa wamwabudu katika roho. Mungu ana eneo ambalo anahitaji alitawale kwa mwanadamu, na hiyo ni plani yake aliyoitengeneza. Mimi na Mungu tunapaswa tuwe wote muda wote. Mimi nimeumbwa hivyo. Ndio maana Biblia inasema hivi, mwili wangu ni hekalu la, lakini Mungu sio dikteta. Mungu akatupa uwezo hapa wa kuamua. Kwa nini? Kwa sababu kabla Mungu hajaniumba hakuniomba aniumbe. Hawezi kuniomba aniumbe wakati mimi sipo. Kwa hiyo Mungu aliniumba, samahani natumia hili neno ili tujifunze. Mungu aliniumba bila ridhaa yangu. Hakukubaliana na mimi kuniumba. Na baada ya kuniumba, maana hawezi kukubaliana na mimi kabla ya kuniumba kwa sababu sipo. Ili awe na conversation na mimi lazima kwanza niwepo. Kwa hiyo Mungu anaponiumba nikiwa nipo, Mungu sasa anahitaji ukubali wangu. Nani ananielewa? Mungu anataka mimi niwepo, lakini mimi labda sitaki au nataka, mimi sijui chochote. Mungu kaamua nipo. Nikiwa nipo, Mungu sasa anataka hiari yangu. Mungu anaposema miti yote kula, huu usile, Mungu hamjaribu mtu. Kwa lugha nyingine, Mungu anamwambia mtu, uko tayari kuishi kwenye plani zangu au utaki? Na kama utaki, maana yake sikuumbi, na ili usiumbwe unapaswa ufe, maana ulishakuwepo. Ili usiwepo unapaswa. Nani ananielewa? Nipungie mkono kama tunaenda pamoja. Hebu fikiri na mimi, nikiwa nasoma mwenyewe nilikuwa nafikiri hivi. Hivi unafumbua tu macho, unakutana na aliyefanana na wewe mbele yako, alafu anakuambia hivi, mimi ndo nimekuumba. Ehe, utakubali? Eti Gen Z. Hivi unajua in a real sense, twende tu taratibu. Kibinadamu unajua unaweza kuambia ushahidi. Nazungumzia in humanity perspective. Ehe, una ushahidi gani kama uliniumba? Mimi nitaamini vipi? Kwa sababu vitu vyote wakati vinaumbwa mimi. Hivi unajua Adamu hakuona chochote kilichotengenezwa. Yaani hadi mkewe hakumuona anapotengenezwa. Alafu kakiumbe kanakuambia mimi ndio nani? Ngoja nikupe mfano wa duniani. Nani hapa kati yetu ana uhakika mama yake ndo mama yake? Nyosha mkono kama una uhakika mama yako ndo mama yako. Ulikuwepo wewe? Kuna watoto kama wewe waliamini mama yake ndio mama yake, akaja kujua akiwa na miaka 27 kwamba mama yake sio mama yake. Hivi unafahamu hata mama yako unaamini kwa imani, lakini huna evidence. Ni watu sijui tuko pamoja. Kama mama yako mzazi unaamini kwa imani, why not God himself? Nisikilize, yale maneno mawili ambayo tutayachambua kwenye hilo fungu letu kuu yana image na likeness. Neno image ni character of God. Neno likeness ni function. Mungu anafanya kazi by faith. Ndio maana Mungu anatamka liwe jua linakuwa. Na sisi tumeumbwa hivyo. Cha kwanza, ili niweze kuwa na connection na Mungu, nahitaji kumwamini hata kama sielewi. Kuna maneno mawili ya Kiingereza, understanding and obedience. Understanding ina shida sana, lazima kwanza nielewe.
Ili ndio niseme yeye nimeelewa. Lakini obedience haina kuelewa. Kaa chini uanze, kwani tukae? We kaa chini, kaa. Sasa Mungu akatupa uwezo huu wa kuamua. Nenda vizuri ukasome lile fungu. Naogopa kusema hili neno kwa sababu sijui mtanielewaje, lakini ngoja niliseme. Hivi unafahamu wakati Mungu anamwambia Adamu hivi, siku utakapokula matunda ya mti huu utakufa. Hivi unajua lile neno Mungu alikuwa anasema hivi, Adamu, nimekuumba ili uishi milele. Ukichagua kuishi milele, umechagua ufalme na plani zangu. Lakini habari mbaya ni hii, usipochagua kuishi milele, Adamu, nakwambia leo utaniua mwenzio. Sijui kama umeelewa nilichokisema. Mungu anaposema utakufa, he is speaking for himself. Mungu anajiongelea yeye. Adamu, ngoja nirahisishe lugha. Mungu anahitaji wokovu kutoka kwa mwanadamu. Nisikilize vizuri unielewe, usije ukanielewa vibaya. Kwa maana gani? Adamu asipokula tunda, Mungu hafi. Adamu akila tunda, kwa sababu Mungu anajua thamani ya mtu. Mungu anajua alichoweka ndani ya mtu. Mungu anajua uwezo wa mtu. Mungu anajua thamani yako zaidi ya yeyote yule. Mungu anasema hivi, Adamu, ukila tunda na kufa ili wewe uishi, kwa sababu najua thamani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri kati ya kifo na wewe mbele za Mungu kipi kina thamani? Kipi kina thamani? Hivi unafahamu kwamba una thamani kubwa sana? Mpaka Mungu muumba mbingu na nchi yuko tayari kufa ili wewe uwepo. Ngoja niwaambie binadamu wenzangu, laiti binadamu wangejua uwezo walionao, niamini mimi, tungeishock dunia. Haya, ngoja nikuchallenge, maana na wewe ni msomaji Biblia kama mimi. Kwenye Biblia umewahi kusoma malaika alifufua? Umewahi kusoma? Mtu? Malaika? Namuona Petro anaenda zake kanisani, yuko na Yohana wanapiga story. Wanafika njiani wanakutana na mlemavu. Mzee, una shilingi 3000 hapo? Petro anasimama, nitalisema vizuri mbele. Petro anayesimama mbele ya mlemavu ni Petro mwenye mwili, akili yake imedecide mapenzi ya Mungu yatimizwe. Na kwa sababu Mungu ni roho, yuko ndani ya Petro, anatimiza makusudi yake duniani. Petro anatamka, anamwambia mlemavu, fanya nini? Wewe uliwahi kukiambia kipi ndugu yangu? Au tusikuingilie na maisha yako? Hivi unafahamu sisi binadamu sio viumbe wa kawaida kama unavyojichukulia? Nilikuwa nafuatilia, bado najiandaa kusoma hicho kitu, siku moja nitakifundisha. Nilikuwa nafuatilia kisa cha mwana mpotevu, nikashangaa kumbe ule mfano bwana una maana kubwa. Wanasema baba ni Mungu, watoto ni sisi, wafanyakazi ni malaika. Kwa hiyo malaika na sisi hatuko sawa. Sijui kama unalifahamu hilo. Sisi ni watoto, malaika ni wafanya. Nyumbani kwako kati ya mwanao na mfanyakazi, yupi anaekaga miguu juu ya makochi? Mdada wa kazi anaekaga miguu juu ya makochi? Mtoto wa nyumbani? Okay. Mdada wa kazi akienda kuomba pesa kwa baba anapewa check. Lakini mimi nikienda napewa kadi na password. Maana mimi na baba tuna share. Hivi unafahamu wewe na Mungu mna share authority? Baba nikienda kumuomba mimi kitu ananipa kadi ATM, alafu ananiambia ni 2217. Umeikalili? Alafu mtoto anaenda kwenye mali zote za baba, zote za nani? Hajapangiwa kiasi cha kuchukua.
Ndio maana rudi kwenye Biblia yako kasome, walioelewa asili ya kusudi la ufalme wa Mungu walifanya vitu extraordinary kwenye hii dunia na hawakuwa na limit. Elia anaenda zake kupaa, wamefika kwenye Yordani, katoa koti, kabamiza mto, umekatika. Wanapita. Na Elisha linapita, lijui litarudije. Lakini hana shida naye, yuko nyuma, twende mtu wa Mungu. Na unapomaliza kupita maji yamefanyaje? Hivi unafahamu wewe uliyekaa hapa, Mungu amekupa mamlaka ya kutawala chochote kile. Lakini kama uko connected na yeye. Na nikwambie kitu usichokijua. Usipokuwa connected na yeye, lazima Mungu akudhibiti, maana anajua strengths ulionayo. Hivi unafahamu huko duniani kwenye serikali zetu huwa kuna watu ambao wanakuwa trained kwa ajili ya protection ya nchi, Very strong person. Hivi unajua yule jamaa huwa astafu na akiacha lazima afe. Kwa sababu yeye ni strength, ni powerful, ni unstoppable. Uwezo alionao ni lazima atii. Akienda against anapaswa. Bro, ndo ulivyo wewe. Uwezo Mungu aliyoweka ndani yako una maana sana, na Mungu kakupa, ana shida kabisa. Lakini shida iko hapa, asipokucontrol tutateseka. Hivi ashumu leo wewe ungekuwa una uwezo wa kuniambia mimi kama Mungu alivyosema liwe jua, wewe ungekuwa una huo uwezo tukikukaraisha sisi tungeishi? Yaani nimekukaraisha pa unaniambia mende chooni. Nisikilize, nisikilize, usikimbilie tu kutawala. Watu wengi leo wanajisikia vizuri ukitaka kumwambia utatawala mali, utakuwa na majumba, utawali mali, utawali majumba. Sikiliza, hivyo vitu vyote sisi hatuombi. Adamu alipewa kabla hajakuwepo. Mimi nikikuta mtu anaombea kazi na kushangaa. Adamu hakuombea kula, hakuombea kazi, hakuombea nyumba, hakuombea makazi. No. Hivyo vitu Mungu aliprovide before haja exist. Mungu anachokihitaji, ana plani yote kuhusu maisha yetu na anataka tutawale, lakini anaangalia huyu mtawala anaweza kumanage. Na ndio maana nikifika hapa wanaambiaga watu, Mungu hakupi unachoomba, anakupa unachoweza kumanage. Wewe ukipewa tu 10,000 tunakoma, ukipewa laki tutajuta. Kwa Mungu ukimwambia naomba milioni 2, Mungu anasema kutoka hapa wewe milioni 2. Hebu shika 10,000. Kwa sababu Mungu anajua uwezo wako wa kumanage ni elfu ngapi. Lakini nisikilize vizuri, kitu cha kwanza ambacho binadamu unapaswa ukitawale sio external. Unapaswa utawale internal. Unapaswa utawale thinking yako. Wakati shetani anakuambia ua, unapaswa useme no, hatuui. Wakati unaambiwa fanya hivi, unapaswa useme no, for the sake of God hatufanyi. Kwa hiyo kila ninapo practice kujitawala, eti wewe unataka utawale wakati haujitawali. Na ukipata mtawala anayetawala ajitawali, itakugharimu. Kwa hiyo cha kwanza sio kutawala, cha kwanza kujitawala. Na kujitawala maana yake nini? Mungu tayari ana plani kuhusu maisha yangu. Kinachohitajika kwangu ni kuconnect na Mungu. Mungu akiwa ndani yangu, then mimi ni mtawala, natawala pamoja na Bwana akiwa ndani. Wewe ujiulize kwa nini Yesu kila anachoambiwa anajibu hivi, nafanya anachosema baba yangu. Lakini kuuliza swali, kutwa nzima mpaka sasa hivi umefanya mangapi yanayohusiana na baba yako? Au kuna wakati unaambia sasa Mungu, hii ya mwisho. Hivi unajua maisha yetu yana hiyo hatari sana. Unajua wengi wa Wakristo huwa tunapostpone na tunapoteza authority ambayo Mungu anaitegemea ipatikane ndani yetu. Ngoja nikwambie kitu kibaya usichokijua. Kila unapopostpone unavunja uwezo wa maamuzi. Mfano, kabla dhambi haijaingia, automatically binadamu alikuwa anafikiri pamoja na Bwana. Na kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui, binadamu duniani hana mawazo yake. Nimenyamaza kidogo ufikirie. Unafahamu hakuna binadamu mwenye mawazo yake? Kila binadamu duniani ni kati ya haya, wazo la Mungu ama la, ila sisi tulicho nacho ni hichi, maamuzi. Ngoja nikuonyeshe evidence kwenye Biblia.
Adamu alipofumbua macho mbele yake alimuona nani? Ubongo wa Adamu ulikuwa na wazo gani? Unafahamu Mungu ndo anaanza kumpatia Adamu mawazo eh? Hivi unafahamu Adamu alikuwa akiangalia mwembe anasema, Mungu anamwambia mwembe. Oh, sawa. Labda Adamu anasema mwembe unaliwa, onja. Adamu anakata mwembe. Mungu anamwambia achana na huo sasa, njoo huku kuna mnanasi. Adamu anaenda kwenye mnanasi. Ai, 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 Mungu anamwambia achana na hiyo, kuna kitu kinaitwa ndizi. Alafu sikiliza wazo la Mungu, sikiliza wazo la Mungu ambalo binadamu ana maamuzi ya kuchagua, lakini Mungu ana mawazo. Mungu anamwambia Adamu hivi, miti yote kula, huu usile. Lile ni wazo la Mungu analiweka kwa Adamu. Adamu hana mawazo yake, ila ana maamuzi. Shetani anakuja anaambia acha ujinga, kula. Ana mangapi sasa? Ana mawazo mangapi? Sikiliza vizuri. Wazo la kwanza ni internal, wazo la pili ni external. Kwa hiyo anayesubiriwa hapa ni nani? Ni Adamu. Mnisamee, msinielewe vibaya, turudi duniani. Hivi unajua kwa tafsiri ya duniani, utajiri na umaskini ni maamuzi yako. Wewe umekazana tu, heri maskini wa ufalme wa Mungu. Ni wa roho, sio wa mali. Samani ni wa challenge tu kwa nia njema. Unajua hapa ndo kuna shida kuliko kote duniani. Nani hapa kati yetu alizaliwa na nguo kutoka tumboni mwa mamake? Hakuna hata mmoja. Okay, kwa nini wewe unavaa za 3,000 wengine wanavaa za 10,000? Ah, sio wengine ndio tumezaliwa hivyo. Mungu anajua. It's just a matter of, kwa sababu kila mmoja ana mawazo mangapi? Success katika perspective ya kidunia, it's your decision. Adamu ili awe success au apoteze ni maamuzi yake, sio jaribu. Ni maamuzi. Kama ni jaribu, basi wa kwanza kumjaribu ni Mungu. Alimwambia usifanyeje? Hilo jaribu sio jaribu, usile. Sasa unaangalia afu unacho, sijui kwa nini duniani vinavyokatazwa ndo vitamu. Nafikiri ni akili ya dhambi. Sijui kwa nini. Yaani unajua mimi niliwaigi, nimeacha kula nguruwe kwa mara ya mwisho mwaka 94. Akia nani ni mtamu bwana we. Na ukimtafuna hivi kuna we msio mla hamwezi kunielewa. Hebu mliokula wenzangu wenzizo mnipungie mkono. Nyinyi mnaelewa ninachokisema. Mungu, kuna eneo Mungu analiheshimu, eneo ambalo ni hili. Ni kweli Mungu ana plani. Yesu anawaambia Waisraeli kwenye Yeremia 29, 33:11, kama sio 29:11, ninawawazia mambo. Mungu ana kila kitu kuhusu mimi. Alipanga kuniumba, kaniweka duniani, ana kila kitu, lakini anasubiri my will. Pastor Peter mwanangu, nina mission, nina maisha yako duniani, lakini uko tayari kuniobey mimi niliyekutengeneza, ninayejua thamani yako? Nikimwambia Mungu ndio, mimi duniani nakuwa unstoppable. Na ngoja niwaambie Waadventista wa Sabato na binadamu wengine tuliokuwa pamoja, success kwenye macho ya Mungu sio sawa na duniani. Lakini niilete kidunia, mwaminifu kwa Mungu hawi sehemu moja. Leo tuna vijana, mnisamee, tunajifunza tu. Leo kuna vijana ni wa kiroho kanisani. Mazoezi ya kwaya labda ni saa 8, yeye yuko kanisani tangu saa 3. Hajishughulishi na kitu. Niamini mimi, we bado hujamchagua. Aliyemchagua Mungu yuko active katika kila engo. Lakini leo tuna watu wako active kushinda kanisani. Hawajishughulishi. Na wana msemo, dunia inafanyaje? Yesu arudi twende wapi? Nikukatishe tamaa. Adamu hakuumbiwa mbinguni, aliumbiwa wapi? Wewe ni wa leo na wa wapi? Mbinguni unaenda kutembea miaka 1000 kisha wapi? Sasa anza kufaidi leo, tukienda ukirudi tena ufanyeje? Achana na ujinga. Yesu anarudi twende kwetu. Wewe ni wa wapi? Mmekazana hadi na nyimbo, njoo twende kwetu mbinguni, kwenu hapa. Maana Mungu anataka mapenzi ya mbinguni yatimizwe wapi?
Hebu nihitimishe kwa kukuuzia hili wazo. Hivi unafikiri sehemu kubwa ya maisha yako ni sauti gani inayotawala akili yako? Jifikirie wewe uliyekaa hapa. Sehemu kubwa ya maisha yako ni sauti ipi inayotawala akili yako? Asanteni wadogo zangu. Kuanzia asubuhi mpaka jioni, sehemu kubwa ya maisha yako iko controlled na nani? Leo watu wanataka waambie ukilima eka moja ya matikiti utaingiza 800,000. Ukiingiza 800,000, milioni 7. Mbio ukitoka hapo unaenda kutafuta eneo kwenye pembezoni mwa mto. Hujui hata dawa za hiyo miche. Hujui hata umbali wa shimo mpaka shimo. Hujui hata inachukua miezi mingapi. Umetoa milioni 12 umelima eka ngapi? Alafu kitoka hapo nalalamika. Hawa waongeaji wanaongea tu, haya mambo sio kweli. Shida ni wewe. Sehemu kubwa ya maisha yako nani ana control akili yako? Ngoja niwauzie wazo baya. Hivi unafahamu kuna watu wanafikiri maisha ya Kikristo ni Jumamosi kwenda kanisani? Hivi unafahamu maisha hayahusiani na hilo tu? Hivi unafahamu Mungu hana siku na wewe? Mungu anahitaji kuwa na wewe all the time. Lakini sisi kuna sehemu tunampaki Mungu. Yaani siku hizi tuko hapa 3 sijui 4 tuko naye. Ngoja Jumapili uone. Tunampaki kwamba mzee tumemaliza ATAPE, nitakucheki tena kwenye tukio la taifa mwezi wa 4. Zanzibar. Lakini Mungu anahitaji kuwa na mimi all. Na nikisha kuwa na access na Mungu muda wote, angalia kinachotokea. Cha kwanza, nilimsikiliza hapa mkufunzi anasema hivi, mtaji mmojawapo wa mafanikio ni uaminifu. Hivi unafahamu Mungu akiwa ndani yangu, automatically mimi ni mwaminifu. Alafu angalia kama kuna bidhaa tumeipoteza leo duniani, uaminifu. Kwa nia nzuri tu, msinielewe vibaya. Ukiwa unajenga nyumba, epukana sana na mafundi wa sabalalila. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Wanakwaya, unataka kushona nguo, mafundi wa akwambia Jumatano ujue ni Jumapili, kwa sababu tumepoteza watu wa. Niulize swali, uaminifu ni nini? Hivi unafahamu uaminifu ni kuishi makusudi ya Mungu kuniumba duniani. Maana yake nini? Naisikiliza sauti ya Mungu katika kila steps. Nyi watu kama tuko pamoja nipungie mkono. Hakuna kitu muhimu tunachokihitaji duniani kuliko vyote kama kuitii sauti ya Mungu ndani yetu. Mchana wa leo ni kuache na hili. Jitahidi sana kwenye maisha yako kuisikiliza sauti ya Mungu. Nimalizie hichi kitu cha mwisho. Ni muhimu na chenyewe. Yesu akiwa kwenye bustani ya Eden anaongea na Adamu. Adamu hajui chochote, ila Mungu anajua kila kitu. Mungu anapokukataza kitu hakuonei. Mungu anapokukataza kitu manake ana provide strength. Mungu anaposema usifanye kitu fulani, manake anasema wewe kifaa nilivyokutengeneza. Sawa sawa na mtengenezaji wa simu akwambie usiingize kwenye nini? Kwenye maji. Aliyetengeneza simu akakwambia hii simu isiingizwe kwenye maji, maana yake simu ikiingizwa kwenye maji inafanyaje? Kwa hiyo Mungu akikataza kitu hakatazi kwa kunionea, kwa sababu aliniumba, anajua uwezo ulio ndani yangu na anajua ili uwezo wa Peter ufanye kazi anapaswa kufanyaje kazi. Lakini angalia second, nitakizungumza vizuri mchana. Hakuna kitu kinanivutia kuliko vitu vyote. And still Mungu anasema hivi, ikitokea Adamu ukanikataa mimi Mungu ninayejua thamani yako, nitakufa kwa ajili yako. Ili nikupe nafasi ya ngapi? Ngoja nikuonyeshe biblically ili uelewe. Wakati Mungu anasema miti yote kula, huu usile, siku ukila, neno lile utakufa ni neno lilotoka kwenye kinywa cha nani?
Haya, Yohana 1 fungu la kwanza. Hapo mwanzo alikuwako, ambalo pia hilo neno tulilisikia Adamu anaambiwa utafanya nini? Naye neno akafanyika nini? Fungu la 14. Akakaa, neno akafanyeje? Akafa. Unafahamu neno Yesu alilolisema alikuwa analisema kwa ajili yake? Nani ananielewa nipungie mkono? Nikifikiaga hapo wanawaambia watu, unafahamu kifo alichokisema Mungu taingia imeumbwa dunia mpaka leo, kifo alichokisema Mungu mpaka leo aliyekufa ni Yesu peke yake. Pastor Shauri, wewe unalala. Yesu anawaambia wanafunzi, twendeni tukamsaidie ndugu yetu kule amelala. Anambia, mzee si amelala, tuachane naye. Yesu anasema, hawa kumbe wanaelewa hivi, okay, amekufa. Naona wanafunzi waza, oh Mungu wangu kafa. Hey. Alafu Yesu anaenda nao mpaka pale, anambia toeni jiwe hilo haraka. Nisikilize. Unajua kwa nini Yesu alikuwa na mandate ya kumuita atoke? Kwa sababu yeye Yesu alidecide kufa. Na kwa sababu atakufa kile kifo, nikisema hivi wengi wananionaga nasema vibaya, lakini kwa nia njema tujifunze. Ni kweli Yesu amekufa ili atuokoe, lakini nasema kila wanao muamini. Maana yake Yesu ametoa second chance. Before, kabla dhambi haijaingia, Yesu alikuwa na mpango anaotaka dunia yake iwepo. Binadamu kwa kupitia Adamu wakauharibu, binadamu akaanza kuishi nje na viwango vyake. Yesu anataka aturudishe kwenye viwango vyetu. Maana kiwango chako sicho hicho ambacho Mungu aliplani kiwe. Sasa Mungu akiamua turudi kwenye viwango vyetu, sasa tumemwasi. Mungu anasema okay, nawapa second. Mimi Mungu nitakufa ili Pastor Peter uchague tena. Unahitaji kuishi kwenye viwango vyako au unahitaji kuwa useless? Wakati nasoma Biblia nimekutana na wanyama, ndege na mnyama. Mungu amewapenda sana hawa kwenye Biblia, amewasema sana. Mmoja anaitwa simba. Umewahi kusikia Yesu anajiita yeye ni mbuzi wa Yuda? Eti umewahi kusikia Yesu anasema mimi ni mbwa wa taifa la Yuda? Anasema yeye ni nani? Chukua muda kujifunza kuhusu simba. Ile statement haina masiala. Hivi unajua simba ndo kiumbe pekee attitude yake huwa inaenda against na anachokiona. Simba ndo kiumbe ambaye yeye anaona tembo lakini ubongo unatafsiri chakula cha mchana. Na ndo maana simba ana uwezo wa kumwataki tembo na kumuua. Kinachomsababisha simba amuue tembo sio ukubwa wa tembo, attitude. Kwa lugha nyingine, amechange mindset. Wakati unaona tembo, yeye anasema come on, nikipata chumvi na kalimao, huu ni msosi. Ndio kiumbe pekee mwenye ujasiri na attitude tofauti. Yaani kwa lugha nyingine, simba anaona kwa imani. Yaani wakati unaliona tembo kubwa, simba anaona kwa imani. Msosi ule. Hivi unajua hata maisha ya kimafanikio tunatofautiana kwa sababu ya sio tunachokiona, attitude. Kiumbe wa pili nampenda Mungu amemzungumzia, ndio nataka nimalizie na ile somo, eagle. Nani Kiswahili chake kizuri? Tai. Tai nimemsoma, simba bado. Tai nimemsoma sana, almost 6 months. Moja ya kitu kilichonishangaza kuhusu tai, tai wa kike anapotongozwa. Kiswahili kutongoza ni Kiswahili eh? Kiingereza kinasema seduce, ni mbaya. Ngoja tutumie interview. Si unajua hata kukubaliana na mwanamke umuoe ni interview ile. Ili muajiriwe katika kampuni, si ndio? Sawa, rudi huko kwangu. Tai wa kiume anapomapproach tai wa kike ili amuoe, huwa kuna makubaliano yanafanyika. Ukihitaji nenda hata YouTube utaona. Mimi niliposoma niliprove YouTube. Tai wa kike huwa anamwambia mwanaume, tai wa kike anashuka mpaka chini, anachukua kijiti, alafu anapanda mpaka juu na tai wa kiume. Wakifika wote juu, anakiachia kile kijiti, wakati akiwa na yule mwanaume, kijiti kikiwa kimeenda mbali, alafu anamwambia kama uko serious Mimi niwe mkeo, kijiti changu kisifike chini. Yule tai wa kiume wanasema anatoka speed kule, anakiwahi kile kijiti kabla hakijafika chini, anakirudisha paka kwa baby juu. Yule dada anaweza akakipokea akawa bado ana imani haba, anakiachia huko, anamuongelesha, asante, nimekuona una uwezo, he, kilete tena. Hiyo mara ya ngapi? Yule tai wa kiume tena anatoka spidi, anaenda anakiwahi, rapa, anakirudisha tena. Sasa wakati nasoma nikasema huu ni ujinga gani? Unajua nimekuja kugundua kwamba kwenye creation, kwenye uumbaji, kila kitu Mungu alichokiumba kina zaidi ya maana unayoielewa. Kumbe bwana, tai wa kike akizaa watoto, watoto wana uwezo wa kuruka, ila mazingira yanawafanya wasijue wanaruka. Maana mayai yao yanawekwa kwenye kiota, mama anayatamia, wakizaliwa mama na baba wanaleta chakula. Yule mtoto ana uwezo wa kuruka ila hajui kama mama anachofanya, anambeba mtoto wake anamweka wapi? Anamwambia na baba twenzetu. Wanaenda mpaka juu. Alafu mama anamwachia mtoto. Kazi ya kudakwa ya mtoto ni ya baba. Ndio maana walianza mazoezi ya nini? Kale katoto kakiachiwa mara ya kwanza hakajui kama kanaruka. Kuna wakati kanashindwa kufanya chochote. Anapohitaji kuanguka, baba anamdaka tena, anampeleka tena kwa mama. Mama anamwachia. Kale katoto baadaye kasema, kakijaribu kanajikuta kameweza. Kakiweza kanaanza fujo. Mbele ya wazazi wake kanapita. Tayari kameweza kufanya nini? Nisikilize, huu mfano unamaanisha nini? Kabla dhambi haijaingia, Mungu ameweka a very huge strength ndani yako. Wewe sio kiumbe wa kawaida. Una uwezo mkubwa sana. Mimi nimesoma baadhi ya watu nilishangaa. Hivi unafahamu Steve Jobs huyo aliyogundua hizi Apple? Unajua ndo binadamu wa kwanza aliyoitoa kompyuta kutoka kwenye chumba kuwa kwenye meza. Nani alimtajia kuhusu kompyuta? Wanasema Steve Jobs alikuwa amekaa, ameconcentrate na Mungu, ndipo Mungu anamletea picha. Kuna hichi kifaa unaweza kukifanya kitokee duniani. Alipokwenda kuambia kwamba na uwezo wa kukifanya hivi kuwa hivi, kwambia wewe toka hapa huna lolote. Alipofanya watu wakashangaa, zikaanza kutumika desktop. Mwanaume akakaa tena, ikaja conscious within inamwambia bwana mkubwa, sasa inaweza ikawa wapi? Hivi unafahamu Steve Jobs ni mtu kama wewe? Unafahamu ana miguu miwili kama wewe una shida gani mwenzetu? Ngoja niwaambie binadamu wenzetu, wenzangu, tuna uwezo, ila ili Mungu aachie uwezo aliyokusudia tuwe nao, cha kwanza katupa second chance. Kwa hiyo utakuja kugundua hivi, Mungu anaposema usiue, usiibe, usizini, asemi ili akukatili. Kwa lugha nyingine Mungu anasema hivi, ili uwezo wangu nilioweka ndani yako ufanye kazi, epukana na haya yafuatayo. Maana ukiyaepuka unanisaidia mimi Mungu kuwa na access na wewe. Na mimi Mungu nikiwa na access na wewe, nitaanza kuleta vision, revelation. Nitaanza kuonyesha wewe sio mtu wa kawaida. Kwa ngoja nikwambie unayenisikiliza sasa, matokeo ya maisha yako ni maamuzi yako, usitulaumu. Oh, mimi tu ni wazazi. Baba alimwacha mama, mama alitulea kwa tabu. Tulikulia Iringa ndani ndani. Yaani mimi najiona kabisa, yaani mimi ningepata wazazi ambao wamekaa sawa. Mimi nina akili pastor, usinione hivi, issue ni wazazi. Ni wewe. Kwa sababu kusudi lililo ndani yako halihusiani na wazazi. Mimi niwaombe wanaATAPE, hebu kila mwanaATAPE hapa ndani from now on, hebu decide kwamba Mungu control uwezo wangu. Ili Mungu atake in charge, achana na dhambi. Kwa hiyo Yesu anapomwambia Adamu utaniua, maana yake Yesu anamwambia hivi, Adamu nakupa second. Ndio maana wote tuliokuweko hapa, haijalishi saizi una miaka mingapi, bado unapewa second Na ngoja nikwambie kitu cha ajabu, utashangaa. Kusudi la Mungu halina kuchelewa. Hivi unajua wa kwanza sio wewe. Nenda kasome Biblia. Biblia inasema hivi, huyu nani Enoch alipofikisha miaka mingapi akamjua Mungu? 65. Haya, 64 kushuka chini, si ni mwenzetu? 64 kushuka chini mwenzetu. 65 hapa akakaa sawa. Sema, Mungu sasa nakutaka. Yuko zake wapi? Sio huyo tu. Hivi unafahamu Ibrahim aliishi miaka 75 nje na kusudi la Mungu. Ila yuko wapi? Duniani. Anazurura. Hana kwa kwenda. Na miaka 70 Mungu anamwambia Ibrahim, sijakuumba hivyo. Umeishi miaka 75 tofauti na nilivyokuumba. Lakini angalia alichoambiwa. Anaambiwa hivi, toka. Aanzi kuambiwa hivi, nimekuumba. Cha kwanza toka. Nitalisema hilo somo liko mbele yake. Inahitajika kwanza transformation ya kuaccept wazo la nani? Kwa hiyo kinachotukwamisha sio makanisa ya ubiri. Kinachotukwamisha sio wataalamu hawa wahubiri. Kinachotukwamisha maamuzi. Hivi unajua kuna mtu yuko hapo wakati mtaalamu hapa anafundisha anasema wewe hivyo vitu sio kweli. Yaani wewe mwenyewe attitude yako ushasema hivyo vitu sio. Haya, sema vya kwako sasa vya ukweli. Haya maisha pastor tunapita tu. Kwa hiyo vya kwako vya ukweli vya kuyaamini maisha tunafanyaje? Mimi ni wa encourage kuanzia leo. Sisi hatukuumbwa tuwe useless. Oh, Mungu anisaidie. Hatukuumbwa kujaa tu kanisani na kuimba. Hatukuumbwa tu kutawanya vitabu. Sisi tumeumbwa Mungu aonekane kwetu katika kila engo ya maisha yangu. Yaani Mungu ananitegemea nikiwa ATAPE something different kionekane. Nikiwa ofisini kwangu kitu fulani cha pekee. Ndio maana kuna watu ofisini kwako wakisema wanaacha kazi wanabembelezwaga. Ila wewe ukisema wanakuuliza tu lini. Hivi unajua kuna watu wako kwenye makampuni wanaishi vizuri kuliko wewe? Kwa sababu wamejifanya kuwa special. Wana kitu ambacho ni cha kwao, hana ambacho anacho. Kinachotokea ni kipi? Akimwambia bosi, bana mimi naacha kazi, bosi anamuita ofisini, njoo. Wanakaa ofisini, shida ni nini? Nimepata kwingine watanilipa milioni 4, sawa, tutaweka 6. Anasema 6, sawa nitaendelea. Anarudi anapiga kazi. Alafu unaanza, hii kampuni ina roho ya korosho. Wote ni wahasibu, yeye apewe 6, mimi nipewe 3. Yeye ni mwaminifu. Wewe sio mwaminifu. Yeye ni special. Hivi unafahamu kuna watu duniani wana kitu cha ziada. Sio cha ziada, wanaishi kitu chao. Na ngoja nikwambie, hakuna binadamu anayefanana na mwenzie. Hata kama tunafanya kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu. Pastor Semba ni mhubiri, Pastor Mpita ni mhubiri, Pastor Mtoka Mbali ni mhubiri. Tukisimama hapa hatuko sawa. Kila mtu ana something special. Mimi nikitaka kufa nihitaji kuwa Semba na kufa. Kwa sababu siwezi kuwa yeye. Na nikitaka tu kuwa yeye naanza kuabudu sanamu. Maana Mungu anataka niwe mimi. Kwa hiyo usije ukamuonea wivu mtu mwingine. Hapana, wewe una cha kwako ndani yako. Usikitafute kwa mtu, kitafute kwa aliyekuumba. Unakitafutaje? Tengeneza mahusiano mazuri na aliyekuumba. Halafu Biblia inasema kuna tangazo liliwahi kutoka linasema yajayo. Sasa hilo neno yajayo yanafurahisha, yanategemea maamuzi ya wapi? Ukimchagua Mungu yanafurahisha. Na usipomchagua pia yanafurahisha negative. Yaani utafurahi ila kwa mateso kweli kweli. Kwa sababu uko out, uko nje na kusudi la nani? Sasa niulize maswali machache kisha tuombe. Hivi unafikiri wewe hivyo sasa hivi ulivyokaa hapo unavyonisikia, hivyo ulivyo ndivyo ulivyotakiwa uwe? Nikisema hivi anzia kurudi mpaka nyumbani kwako. Yaani angalia pale unakolala afu jiambie hapa ndo natakiwa nilale hapa. Mimi niliumbwa kwa mfano wa Mungu. Hebu paangalie chumbani kwako mtu wa Mungu, afu jiulize kweli una deserve au nisikuingilie na wokovu wako? Maana mchelewi ni wokovu ni personal. Hebu rudi pale nyumbani kwako. Hebu Chukua muda kujitathmini. Unajua kuna wakati tunachukua muda mwingi kutaka kujua wengine, tunajisahau wenyewe. Hebu chukua muda, anza kujiassess wewe mwenyewe. Hivi kama kweli mimi ni bidhaa iliyomsababisha mpaka Mungu afe ili mimi niishi ninavyoishi, Mungu yuko proud na mimi? Hai, Mungu atusamee. Unajua siku hizi tunamshangaza Mungu eh? Utakuta mhubiri anasimama hapa mbele, anamhubiri Mungu wake ni mkubwa na anatoa fungu la Zaburi 24, mbingu na vyote vijazavyo ni mali ya, lakini akitoka hapa juu anakusogelea, bwana, una 2000 hapo, saidie elfu ngapi? Nauli ya kwenda wapi? Ila akiwa hapa Mungu wake ni mtawala wa mbingu na ila akiwa, ila sio wapi? Mimi namwambiaga Mungu honesty, namwambia Mungu connect na mimi, alafu nataka ni fit kila engo. Yaani nataka maisha yangu kwenye kila engo Mungu aonekane. Na ndivyo tulivyoumbwa, na Mungu anataka uwe hivyo. Ehe, ulirudi nyumbani kwako? Haya. Ulifikaje hapa mtu wa Mungu? Yaani kuna mtu mmoja anasema wewe pastor acha tu, nililipiwa mwenzio. Na nauli nilichangiwa na kanisa. Walisema wajumbe wangapi tuje? Kanisa zima tukafanyeje? Kwa hiyo hapo ulipo unakula hela ambazo sio, na unajichana na unalalamika kweli kwenye kupakuliwa hiyo nyama ndogo. Kwa hela ambazo tumekufanyeje? Ehe, unalala unapotaka au unalala bajeti yako inapokuelekeza? Sasa watu wa Mungu, si unaongea tu ndani mwenyewe. Kuna shule pale Dar es Salaam inaitwa IST. Wanangu walikuwa wanaangalia vipindi vyao. Wanangu wanasoma shule moja inaitwa Nyamata. Sasa wakati wanaangalia wakaona program za IST. Jioni nimerudi, mkubwa akaniambia, baba tuna mazungumzo. Tulipokaa akaniambia, baba tunafikiria tuhamie IST. Wanampa maelekezo nani? Baba. Nikamwambia okay, basi niacheni niifuatilie kwa mwaka milioni 60. Ila uzuri niliwaambia niacheni nifanyeje? Hakuna kitu ambacho kiliniuma, Mungu anajua kiliniuma. Yaani nikiwa narudi kuongea nao, nilienda paka nje ya ile shule. Kweli ni nzuri, hadi mitaala yao sio ya, ni international. Na wako watoto wanaosoma wa binadamu kama mimi. Wakati nikiwa natembea njiani nikaa najiambia mwenyewe, hivi shida ni hela au ni mimi? Nikamwambia Mungu tafadhali. Hii kitu sio sawa. Nikarudi nikawaita. Wakaja tukakaa tuombe. Tukaomba, tulipomaliza nikamwambia sasa wanangu, tutacheza pale pale kwa milioni 2,700,000 pale. Tucheze tu kwanza pale, kama mambo yakikaa sawa tutaenda. Hivi kwa nini isifike kipindi mwanao asomi kunapoendana na budget, anasoma unakotaka? Mimi ni wa encourage, bado hatujachelewa. Tuna uwezo wa kuanza upya leo na tuna uwezo wa kubadili maisha yetu. Ila usisahau cha kwanza, connect yourself with God. Tusimame tuombe. Baba yetu mtukufu, Mungu unayetujali na kutupenda, kundi lote tuliosimama sasa mbele zako hatujajiumba, wala Yesu hatukukuomba utuweke duniani. Huna bahati mbaya. Kila mmoja kwa maisha uliyompatia duniani una kusudi naye la kufanya. Shetani ameharibu uwezo ulioweka ndani yetu na ameafifisha fahamu zetu na kutufanya kuishi nje na uwezo. Na kwa sababu hiyo tumekuwa watu wa ajabu. Maisha yetu yamekuwa sio mazuri ya kiroho na hata kimwenendo. Leo tumejifunza siri kubwa sana. Sisi ni bidhaa ya pekee sana mbele yako.
Kama Mungu uliamua kuacha yote, kufa, ili kutupatia nafasi ya pili ya kuchagua tena, maana yake sisi ni muhimu kwako kuliko kifo. Na kwa sababu Yesu unajua adhina ulizoziweka ndani yetu, ambaye shetani ameziafifisha. Kwa umaalumu sana tunakuomba sasa, kila aliyesimama, mimi ni mwanadamu kama wao, siwafahamu Yesu kama unavyowafahamu, ila we ni Mungu unayewajua na kujua ndani yao. Pale ambapo tumekuwa sababu ya kukosa kukupa nafasi ya kutenda mambo makubwa duniani kwa ajili ya uovu na chaguzi zetu zisizo sahihi, tusamehe. Hebu tupatie mtazamo chanya wa kugeuza akili zetu kwako. Namwombea kila mwana ATAPE aliyehudhuria mwaka huu akawe tangazo la utukufu wako duniani. Yesu, sio tu maisha ya kiroho, ni mwenendo mzima wa mfumo wa maisha yake. Hebu badilisha akili zetu, badilisha mahusiano yetu na wewe, alafu tufanye kuyaishi makusudi yako, na tutakapoyaishi makusudi yako, jenga thamani yetu duniani. Na thamani yetu ikijengeka, ikayabadilishe maisha ya siku kwa siku. Yesu, tujalie kuishi maisha mema sasa, tukijiandaa kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Tusiwe na mtazamo wa mafanikio, tuwe kwanza na mtazamo wa mafanikio kwako wewe, kisha wewe ufungue baraka ya yale uliyoyaandaa kwa ajili yetu. Asante, nikiamini hata lile nisilolitamka na kuliomba utalitenda kwa kadri ya mapenzi yako, katika jina lako Yesu, amen. Mungu awabariki.